Kwa hakika hatuna namna nzuri ya kuwashukuru zaidi ya kusema asanteni sana. Ndugu waombolezaji, kabla ya kuhitimisha, familia inapenda kutoa shukrani za pekee kwa Kadinali Pengo, askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, pamoja na paroko wa parokia St. Peters, Padri Makubi, St. Peters Oysterbay, ambao walimuongoza mpendwa wetu kwa sala na mpako wa mwisho. Tunamshukuru pia Mufti wa Tanzania Sheikh Zuberi Ali ambaye alipata fursa ya kumuona na kumwombea dua marehemu muda mfupi kabla hajaaga dunia. Kabla ya viongozi hawa kuja, marehemu waliongoza madaktari na wauguzi kwa sala, maombi na nyimbo. Hakuna aliyekuwa anajua kuwa ameamua kumaliza safari yake kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kati ya maombi matatu aliyoyatoa asubuhi hiyo ni maombi tu mawili tu ambayo familia imeweza kuyakumbuka. Ombi la kwanza, aliwaombea Watanzania wasiteteleke na wamtegemee Mungu, kwani ndiye muweza wa yote na hakuna anayemtegemea asiweze kufanikiwa. Ombi la pili, aliwaombea viongozi wa dini zote wasiyumbishwe katika imani zao wakaacha kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ombi la tatu, tunaomba radhi, hatukuweza kulikumbuka. Kwa namna ya pekee tunawashukuru Watanzania wote kwa namna mlivyoguswa na msiba huu. Msiba huu ni mkubwa, hivyo ni wazi kuwa sisi peke yetu ungetuelemea. Hii ndio sababu tunawashukuru Watanzania wote wa dini zote, vyama vyote na kabila zote ambao tumeendelea kuomboleza kwa pamoja. Hakika kupitia msiba huu Watanzania tumeonyesha upendo na umoja wetu. Hatuna budi kuendeleza umoja tulioonyesha, na katika hilo familia inawaomba na kuwasihi Watanzania wote tumuunge mkono rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye tunaamini ataliongoza vyema taifa letu. Na sisi tukiwa kama wanachato tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa ahadi yake ya kukamilisha miradi yote inayoendelea hapa Chato. Kwa niaba ya wanafamilia na wananzengo wa Chato kwa ujumla, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mwisho kabisa, maandiko matakatifu yanatufundisha kuwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hivyo basi sisi wanafamilia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai wa Dr. John Pombe Magufuli. Na sasa Mwenyezi Mungu imempendeza kumchukua mja wake. Tunawaomba Watanzania wenzetu muendelee kushirikiana nasi katika kumwombea mpendwa wetu. Lakini pia tuliombee taifa na tumuombee na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na bila kusahau tujiombee sisi wenyewe. La ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. La ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. La ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina.